Sheikh Mrisho, tumesema zaidi ya mara moja kunuti katika alfajr masala khilafia baina ahli ilm, ni masala khilaf.
Ndio.
Al-Imam Malik wal-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhima yarawna al-qunut fi al-fajr bijawazihi bal istihbabihi, لكن الإمام مالك يرى أن القنوت يكون الفجر قبل الركوع، لكن الشافعي يرى بعد الركوع. Tofauti yao tu, Shafi'i anaona qunut al-fajr itafanywa baada ya rukuu, lakini Malik anaona kabla. Na hawa Imam Malik na Shafi'i katika aima katika salaf wanaona hivi, na menukulu katika Abu Bakar na Umar bin Khattab na Ali bin Abi Talib na waghairihi min as-sahaba annahum kanu yaqnutuna fi al-fajr. Na yeye amenukulu Imam an-Nawawi katika kitabu yake al-Majmu'. Fa masala khilafia, masala ni khilafu. Sasa wewe kama unasali nyuma ya imamu ana qunut al-fajr, ndio wewe umfuate, lakini huwezi kumwita mtu kwa qunut al-fajr iye bid'a. Naam, yuko hadith Abi Malik Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu anasema rahmatullahi alayhi, sa'altu abi anta sallaita khalfa an-nabi wa khalf Abi Bakr wa Umar kanu yaqnutuna al-fajr qala ay bunayya muhdath. Babangu alikuwa wewe umesali nyuma ya Mtume sallam na Abu Bakar na Umar, ha huna fi al-Kufa, wengine wamekuja walikuwa wanakunuti al-fajri. Anasema hapana, alikuwa wakunuti ni hii bid'a. Hasira yake. Lakini Anas radhiallahu anhu amesema An-Nabi sallam ma zala yaqnutu al-fajr hatta faraqa ad-dunya, Mtume sallam alikuwa anakunuti salat al-fajri mpaka amefariki duniani.
Ndio.
Sasa masala ni khilafia baina ahli ilm, kama unasali nyuma imamu na kunuti mfuate, na wewe imamu kama unasalisha watu mfajri wana madhhab ya Shafi'i wameshazoea kukunuti, mkunutie. Maana ulama wote wamekubali mtu kama amekunuti au hajakunuti, hata ambao wanaona hao kunuti bid'a wanasema kama amekunuti sala zake sahihi. Kuna mtu anasema mtu amekunuti alfajri sala zake ni batili, hakuna. Na Imam Ahmad bin Hanbal kama naqala anhu Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, سأله سائل وقال له يا إمام هل أخبرني عن القنوت، هل أصلي خلف من يقنط؟ قال سبحان الله أدركنا الناس يصلون خلف من يقنط ومن لا يقنط. Asema subhanallah, wewe unataka nini? Kashangaa ya Ahmed, sisi tumemkuta watu wanasali nyuma mtu anakunuti, hasa kasema fi alfajr na mtu hakunuti. Yani zama ya Ahmad bin Hanbal amemkuta watu walikuwa wengine wanakunuti alfajr na wengine hawasikunuti alfajr. Ni masala khilafia. Sasa mtakia watu asilete zozo na khilaf baina umma katika mambo hii ambayo katika sharia ni kitu tawi, ni kitu ndogo, na ulama wamekubaliana. Hata al-Imamu al-Muhaddith al-Albani rahmatullah alayhi wa Bin Baz wa Uthaymeen hao wanaona qunut al-fajr hajathibiti, wanaona bid'a kabisa. Lakini pamoja na hivyo wanasema kama unasali imamu ana kunuti mfate, liqauli Nabii sallam inma ju'ila al-imam liyutamma bihi, wakasema fala takhtalifu alayhi. Sasa mtu anasali nyuma ya imamu ya kunuti akunuti, na imamu mwingine anasalisha watu kunuti, wazee washazoea kunuti, usilete vurugu katika msikiti. Hii katika dini ipo kunuti, wala sala zako hawezi kuharibika na ni sala zako sahihi. Naam.
Shukran.